Mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Kailima Kombwey amewataka viongozi wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kutoitupia NEC lawama isizostahili kuhusiana na uchaguzi wa meya wa jiji la Dar es Salaam. Kombwey ameyasema hayo katika mahojiano maalum na Azam News juu ya sakata la uchaguzi wa meya wa Dar es Salaam, ambapo mwenzetu Raymond Nyamwihula alitaka kufahamu NEC ilitumia utaratibu gani kukaa na vyama kuhakiki madiwani hasa wa viti maalum wanaostahili kushiriki uchaguzi huo.
15 tukutana na CCM, walikuja na barua kutoka katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi akiwa na fomu zile nakala tulizo hapa, fomu namba 8D, akiomba kwenye barua yake tuwathibitishe wale wabunge wake kwa zile fomu, wako kama 9 hivi au 10 kama siku sijakosea hesabu yake, kwa mujibu wa zile fomu zao, je, ni wakazi halali wa manispaa ya Kinondoni? Tukachukua zile fomu au tuliwapaga sisi kama nakala, tukachukua na fomu zetu sisi, tukawaandikia barua na orodha ya wabunge, tukasema huyu wote hawa ni wakazi halali wa manispaa ya Kinondoni. Tukasema fomu zao, tukarudishia nakala yao, tukambananisha orodha ya wabunge wa viti maalum ambao tulikuwa tumetangaza kwa umma na barua tukamrudishia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndiye aliyetuuliza. Chadema wakaja kwanza bila fomu zile zetu nakala. Hawakuja na fomu zile za kuthibitisha kwamba wale walikuwa ni wabunge wao. Walichokuja walikuja na orodha wa viti maalum, wanataka tuwathibitishe. Ile orodha ikabidi sisi tutafute zile fomu zetu za nakala tulizobaki nazo sisi mbele ya mwenyekiti wao wa chama taifa Mheshimiwa Mbowe, na nadhani afisa wao mmoja nimesema, nadhani kitu kama mwanasheria, tukawa tunahakiki fomu moja baada ya nyingine, kwa sababu wao hawakuja na fomu, na hata namna walivyouliza kwenye barua yao ni tofauti na ambavyo waliuliza Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo barua tukawajibu, haya majina mliotuletea kwa jina la moja moja ni hivi, huyu na huyu na huyu, kwa mujibu wa fomu hizi si wakazi wa Kinondoni, lakini muhuri wa mahakama uliowathibitisha ni manispaa ya Kinondoni, huyu ni mkazi wa Kinondoni na kadhalika na kadhalika.
Unachotaka kuthibitisha hapa ni kwamba mlikaa pamoja na mwenyekiti mmoja kutoka upande huo wa UKAWA, kwa maana mwenyekiti wa chama cha Chadema, na mkathibitisha zoezi hili zima, hakukuwa na shaka yoyote, na mkakubaliana kuhusiana na viti maalum.
Exactly. Labda niseme kwamba tena sio hicho tu, Mheshimiwa Mbowe akaja ofisini kwangu akaniomba pia nimthibitishie majina ya wabunge wake wa manispaa ya Ilala. Hakuwa na barua, lakini kwa good relation kati ya tume na vyombo vya siasa nikamwambia okay, nipe majina ya watu wako wa Ilala, kwa ahadi kwamba the next day Jumapili angeniletea barua ya kuthibitisha. Nikamthibitishia pia, kwa sababu orodha ya majina alikuwa nayo kwenye simu. Kwa hiyo nikaangalia, mimi nikachukua orodha yangu nilionayo, ikabidi tutafute fomu za wale watu wa manispaa ya Ilala pia tukamthibitishia, tukampa. Sasa hoja ambayo nalalamika ndio najiuliza hoja msingi wake uko wapi?
Licha ya minong'ono hii ambayo iliyopo na malalamiko haya iliyopo, nyinyi kama tume ya uchaguzi mnaviambia nini sasa hivi vyama ambavyo vinasubiri pengine kutangaziwa upya tarehe ya uchaguzi wa umea kwa jiji la Dar es Salaam?
Labda sio mwenye mamlaka, kwa sababu kwa mujibu wa sheria serikali za mitaa, mkurugenzi ndio mtendaji mkuu wa eneo lile, mkurugenzi wa manispaa ya jiji. Mimi napata shida sana kwa kitu kidogo na kimbia vyombo vya habari. Kwa mfano issue wanataka kutulalamikia sisi, mimi jana nilikuwa ofisini, wangekuja wangenipigia simu tungelimaliza ile jambo. Lakini pia wangemfuata mkurugenzi wa manispaa wa jiji la Dar es Salaam, unajua wangejibiwa. Sasa tuepuke hiyo, tukutane tuongee nje ya vyombo vya habari.